Na mtazamaji wa Supa TV, bado tupo maeneo hapa ya makao makuu ya Jangwani. Nipo na Kigelegele, mmoja wa mashabiki nguli kabisa waliojitokeza siku ya leo kuelekea katika siku ya tarehe 8 ambayo Watanzania wengi wanaisubiri kwa ujumla. Bwana Kigelegele, mambo bie bie.
Mambo wawa, mambo wiu, mambo safi, mambo bulbul, mambo mule mule. Yaani baba, naweza nikakwambia fulani nilionayo leo na najishangaa, yani nauona hata mwili wenyewe una raha tu muda wote kwa sababu ya uhakika wa mechi inayoenda kuicheza Jumamosi dhidi ya Al Hilal. Nikiangalia morali ya mashabiki, nikiangalia wachezaji kutoka kwenye mchezo ule tuliocheza na Ruvu Shooting, na waona kabisa wachezaji wetu wapo walikuwa yani wanaitamani mechi kudadadadeki. Unajua kwenye mashindano kama haya, mechi kama hizi ndio kwenye mauzo, kwenye mauzo, kwenye mtoko, kwenye kuonwa na mataifa na mataifa. Kwa hiyo mimi nakwambia, mimi namhurumia sana huyo Al Hilal. Anakwenda kukaa chini, yani maana mechi tunataka tuimalizie hapa Lupaso Benjamin William Mkapa, tunataka tuimalizie pale. Tutamchapa si chini ya goli 4, 5, sio hata mbaya, tukimpiga 6 sio mbaya. Wewe mwana Yanga mwenzangu, cha kufanya tumeshakubaliana. Jumamosi vile viti ikiwezekana, kama ingekuwa kuna uwezekano wa kuvingoa unakiweka, alafu baadaye hapo hapo kabla tujatoka unakirudishia unakifunga, sawa. Lakini lengo na nia ni kuhakikisha, yani ni kushangilia mwanzo mwisho. Yani mimi ilai kwa mashabiki wenzangu, kama unajihisi wewe una vitamini kukaa, mimi bana, mimi mwili wangu una vitamini kukaa. Hiyo vitamini kukaa tunaomba tuipate, tukupe tiba ambayo siku hiyo ukiingia hiyo vitamini kukaa ipotee. Ni mwendo wa kushangilia mwanzo mwisho. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Tuendelee kuwa tunapitia virus ambayo inatumiza sisi kwa saikolojia ya sisi. Tunafanya makubwa, tunabeba vikombe na dini, unakuja unakutana na Simbrisi mmoja tu anakuwa Yanga mara ya mwisho kuingia group stage mwaka 90 sijui 98 sijui 90 ngapi. Mimi iwe ilikuwa mwaka iwe mwaka sijui 90 sijui 90 20 na ngapi, mimi hayanihusu. Kinachoangaliwa hapa ni wakati tulionao.
Turudi katika siku ya leo adhimu kabisa, lengo kuu ambalo mashabiki mlitiwa hapa Jangwani, mikakati ipi ambayo mmeipanga kuelekea siku ya Jumamosi?
Ndio nilichokuwa nakizungumzia. Mikakati tulioiweka ni ndio pamoja nayo nakwambia kwamba tunakwenda kuianikiza timu yetu, kuipa nguvu, kuishangilia mwanzo mwisho, pasina kujali tunapitia katika mazingira gani. Niwaambie mashabiki labda ambao hawajapata nafasi ya kuja hapa, utakayebahatika kuja uwanjani, ni kwamba tunapokwenda uwanjani vitu ambavyo tumevizungumzia ni kwamba tunatakiwa kushangilia mwanzo mwisho. Mtu anapoanzisha hapa wimbo, watu mumpe support, uitikie. Sio mtu anaanzisha wimbo wewe ndio kwanza unamwambia sogea hapo nimwangalie Mayele. Hakuna kumwangalia hapo, ni Mayele anataka kelele. Mayele umwangalie anafanya nini? Hatuendi kumle ndani kupata, tunaenda kuangalia kupata matokeo na kupata burudani pia. Hiyo wananchi tunachoombwa masuala yale, labda shabiki kakaa pale anaanza kulaumu, pale angepiga hivi, ungekuwa na wewe ungekuwa kwamba una cheo au una nini certificate za ukocha, ungeenda pale kwa kocha, ungeenda pale klabu ukapewa kazi. Lakini wewe hukuwa na certificate yoyote ya ukocha. Leo hii unaanza kumkosoa pale, kocha angemweka, amweke, atoke nani? Wewe una taaluma ya ukocha. Tuache hizo mambo. Siku hiyo shughuli ni moja tu baba. Yaani unaambiwa kama yaani kinachotakiwa ni kelele. We kama unaweza kupiga we luka nayo hiyo hiyo. Kama unaweza kuimba tu peleka zuia twende Yanga Yanga Yanga, wewe luka unavyoweza. Siku hiyo yani ukiona mtu anaku bwana unanibana, unamwangalia mara mbili. Unamwangalia ya kwanza, ya pili, ya tatu kiatu. Hapo ni lengo ni nia, ni kushangilia mwanzo mwisho.
Mashabiki ambao wanatoka mikoani sasa watarajie kitu gani, hususan kwa nyinyi mashabiki ambao mpo hapa Dar es Salaam kuelekea siku ya tarehe 8?
Kwa mashabiki ambao wanatoka mikoani niwaambie ni karibuni sana, na nasema tu kwamba jiji la Dar es Salaam tayari limeshaanza kufurika wageni kutoka sehemu mbalimbali, sio Dar es Salaam tu, Sio wa mikoani tu hapa, kuna wengine wametoka nje ya nchi, watu wametoka Marekani huko jimbo la Wisconsin, unaona kina kaka mkubwa Gerard wamekuja hapa, kina Tipe wamekuja, kina kaka Tipe wamekuja hapa Tanzania kuisupport Yanga, wametoka Marekani huko ninavyokuambia hivyo ndugu yangu. Watu wametoka Australia, watu wametoka hapa Iraki huko kwenye nini, watu wamekuja kwa ajili ya gemu hiyo kuhakikisha tunashinda. Watu wametoka mkoani kule Musoma, Mara, Nyamongo, Madaraka, Nyamisisi, Wegero, Kiagata, Varagamba, Ngushabare hano kuhakikisha umonto noanga kuya kubina nayo araberekerwa ali ahari ari hirari aratemwa turagamba bakuria barikanda ndabatebe iga ali hirari keno tugutuna peito turagamba iga atutige kwanza, tunakwenda kumtandika kichapo, wanasema tunampiga kama ngoma mrumweto. Wewe Msukuma ulioko huko Shinyanga, Msukuma mwenzangu, mwana limpe mwana Masanja Ndekeja dole hageke dolize na ha gwiza kontolo mwene oyo balengwe tarangwa ali hilali dole ntola gechapo ejo kahaga dole ntola getenkoma wi omanire nkoi gedembina tola gambina dole mandege tola gambula dole mandege tola gaililali toje makundi tola gailihilali toje makundi neo narego hela lolo. Haya Wanyiramba wenzangu wa hapo Singida ndaka nawaambiaje ni yuge ite Irambwa newe nzoe palo paso pa Mkapa Benjamin owe gulewe owe monanso owe mtonu lake mao alihilali akikia epa kwa Mkapa Benjamin Mkapa William. Kiingilio bei rafiki kabisa, 3,000 mtu mwenza, ndugu yangu, 10,000 VIPB, 15,000 kule kwa viongozi. Ila lengo na nia viongozi wetu kuweka kiingilio rafiki ni kwamba tujaze uwanja, morali iko juu na haishuki mpaka tarehe 8.
Neno la mwisho kabisa kuelekea siku hiyo adhimu, una lipi la kuambia mashabiki? Maana tiketi pia zimeendelea kuuzwa.
Sisi tunasema tu neno la mwisho ni kwamba iwe jua iwe mvua lazima wakae. Tata nalilia nini? Tata nalilia jeshi. Tata nalilia nini? Tata nalilia jeshi. Mwache ataona mwenyewe. Mwache ataona mwenyewe. Al Hilal wamelegea legea legea mlima taupanda. Legea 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 mlima taupanda. Al Hilal wamelegea legea legea mlima taupanda. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha to enjoy. I love you Yanga. Yanga, Yanga, Super TV, nisogezee Yanga yangu.